Okay, nashukuru kwa hii mada nzuri. Kimsingi penzi ni kama mmea, kwa sababu penzi linakuwa na unavyoliwekea mbolea nzuri mmea, tunasema utakupa faida. Mmea unahitaji mwanga, ndio, yes, mwanga wa jua, sio mwanga wa tochi, kwa sababu kuna rays and energy kubwa kufanya mmea uweze kuvunja maji na kutoa vitu vingine, okay?
Okay.
Na kuna mbolea, kuna hewa na pia kuna mazingira mazuri, unyevu unyevu, mambo mazuri, mmea unakuwa vizuri.
Okay.
The same applies, ukishafanya hivi kwa mmea, mmea unakupa sasa matunda, utakupa kivuli, utakupa na kivutio cha utalii, itakuwa ndio sehemu tunapata pesa. Si umeunawilisha mmea? The same applies to love. Penzi kwa chochote kile, ukikipenda kitu utakizingatia, uliwekea mazingira mazuri, kisikukwaze, kiwe kina thamani, sio?
Yeah.
Katika penzi letu mara nyingi wanadamu tunakosea vitu vya msingi ambavyo tunavifanya kila siku, hatuwekezi katika mambo ambayo ni mbolea ya mahusiano, ili tupate kivuli, tupate tunda, tupate pesa pia, kwa sababu ni kivutio cha utalii. Penzi likupe furaha, likupe furaha. Unapopenda huwezi kuchepuka. Ukipenda kwa dhati uchepuki hata kidogo.
Hata kidogo.
Ukichepuka maana yake hujapenda. Nazungumzia romantic relationship. Labda niseme kwa nini cheating, kabla sijazungumzia penzi tunalipa nini ili iwe bora. Tuje cheating inakujaje? Sio? Why cheating? Cheating, kwa tafiti nyingi zinasema more than 50% wanazungumzia cheating iko katika sehemu kubwa tatu. Iko kibiolojia kwa maana ya brain, upande wa pili psychology ya huyu mtu mwenyewe mpaka ana cheat, alafu jambo la tatu ni environment, circumstances ambazo zimemzunguka na culture. Kwa mtu a cheat kama kombolela, kuna vitu vingi vya nyuma yake mpaka ana cheat. Niseme kwenye brain ikoje, labda biology ikoje hapo. Mtu akikufikiria wewe hapo ndani ya nyumba, sasa brain ina part tatu, kuna thinking brain, kuna emotional brain na kuna upande wa involuntary actions. Thinking brain nakufikiria wewe wa ndani, nakufikiriaje positive au ni mtu ambaye ni tatizo, hauungi vizuri kwangu, unaniboa au unisikilize au uniheshimu, maneno mengi. Thinking yangu kwako wewe inaboa. Kwa chemistry yangu ya ubongo ina change ninavyokuona wewe, hauko sawa na mimi. Sina sababu kukaa karibu na wewe kwa sababu bonding inanifanya niwe away, nijiweke away. Kwa hiyo biology inakataa kwanza hapo. Na thinking brain mara nyingi inapokuja ikiwa active, emotional part of the brain huwa inakuwa inakaa pembeni. Kwa unapokuwa na think positive kwako, kama ni so much, emotional part itakuja inanipa hormone za mood. Napendwa sana mimi, ananinunulia gari, ananitoa out kwa kutaka, yani ana wish anitoe na ananitoa. So mimi nampenda sana, nakuwa emotional connected na huyo mtu. So why should I cheat? Siwezi kucheat kwa sababu part ya pili, emotional part of the brain itatoa hormone za kubondi naye huyu mmoja, kwa sababu ananivalisha, ananitoa, ananisikiliza, anaweka muda na mimi, then sito cheat. Okay? Lakini kama vitu hafanyi, unamfikiria vibaya. Katika emotion yako utaona kama mtu ni adui kwangu, itakuja fear, itakuja hate. Ikija chuki sasa, hutomfikiria vizuri huyu mtu. Then why should I stay with him? I cheat. Kwa hiyo ni biology yake. Okay? Upande wa pili nazungumza psychology. Katika kile jambo linalokuja kwake, analichukuliaje, analifikiriaje kuhusu mazingira ya jumla, kuhusu hiyo hali. Mimi labda nimekuzwa mazingira ya uonevu, kuambia wanawake hawana thamani, wanawake ni watu ambao lazima wachiti. Uliambiwa wanaume, labda wanaume huwa sio waaminifu, wanaume ni watu wa ovyo. Uliambiwaga hivyo, ukaamini. Na ukifikiria ukiona, mbona fulani kachitiwa naye, wanaume ndio walivyo. Kwa saikolojia yako umeitengeneza mazingira ya kwamba siamini mtu. Kwa kosa moja la mtu kashindwa kurudi, ndio nilivyoambiwaga, anaenda kucheat. So umeshajiandalia instruction kichwani kwako kwamba nitachitiwa, na hapa anachiti. So trust umeiondoa.
Kweli.
La tatu na la mwisho katika hii why do we cheat ni culture na environment. Sasa hivi mtu, tamaduni zetu zimekuwa haizungumzii bondage kwamba watu wamekaa pamoja kwa muda mrefu wanatengeneza mahusiano yao. Wanazungumzia masuala ya ku break up, yani fulani kawachana naye bwana, sasa hivi ndoa hakuna. Ndoa kwa Mungu bwana. Yaani mpaka uolewe ukae na mwanaume wewe. Mimi mwenyewe imenishinda. Kwa hiyo kama staarabu fulani ya kusifiana ku break, kama kastaarabu fulani kwa kuposti mashushu ya kuachana, yani kama tarumbeta, staarabu fulani hivi. Kwa hiyo mimi bora nisifike kule, nisiwe na mtu wangu mpaka mwisho, ni cheat tu hapa mambo yaende. So cheating iko hivyo. Lakini pia sababu ya msingi ya kuwa naye huyu mtu, kama sababu ile imeondoka, kwa nini nikae naye? Huyu mtu nilimpendea pesa, pesa imeisha, kwa nini nigande naye? Na cheat kwa mtu mwenye pesa. Je, do you fall in love with a person by which criteria? If it's money, then money ikiondoka, you'll cheat. Kama ulipenda kwa sababu ya shape, Akizaa shape imechange, you will cheat. So thinking yako, biology yako, umempendea nini huyu mtu? Ikiondoka ile factor, utacheat. So mwenye kucheat, that's no love, that's liking. Yani napenda navyokuona, lakini sipendi from inside. Tira, mimi napenda simu yangu. Nimewekea cover na iprotect. Ukishika nagombana na wewe. Ndio maana kuna password. Because of love. Maana nikiruhusu mwingine achukue simu yangu acheze, atumie simu yangu, maana I allow cheating. Yani kama tumia na mimi natumia pia baadaye. You can't share love.